Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Mnapishanaga tu hivyo. Zangu kwa kazi. Na mimi nimekupa leo ndo, yaani leo una mamlaka ya kwenda kutabiri. Sema amen. Kuna kitu unaenda kukiponya. Nani anaamini anaweza kukiponya? Unakiponya. Kesi ni hii hapa. Wewe hata kumwambia. Yaani hata kumshika tu mkono unaona ni simba. Huwezi kumwambia hivyo. Wewe. Yaani maana yake ni lazima uguse. Yaani nguvu ya kutabiri ipo kwenye kugusa. Kakitabirie kitu. Sasa nilikuwa nasema mguse, tamka. Sio lazima useme tunatabiri ushindi. Roho yako inaweza ikanena pia. Mahali ambapo hakuna sababu ya kutoa sauti, roho iseme. Sema amen. Tabiri. Na usimtabirie mabaya, tabiri mema. Usiende ukasema yaani Mungu angenisikia kwanza akamnyuka kiboko kimoja. Tabiri tu mema. Mtabirie kushinda kitu fulani. Unaweza ukamtabiria mama yako aliyekuzaa au baba yako au mtoto wako, ukamtabiria. Kwa nini? Umepewa neema ya kwenda kuponya jambo. Tabiria tu maeneo yako. Kwa nini? Mkono Bwana amekuwa mkono wako. Tabiria. Ni sehemu ambayo unaona ina mambo fulani, ina utata fulani, weka tabiri. Weka mkono. Wiki yote hii ni ya neema hiyo. Na mimi nataka kukuambia utapata shuhuda kubwa hapa, kubwa. Kubwa. Sababu kuna watu wanasema, unajua hizi kazi zimekuwa ngumu. Tabiri, tunajitabiria. Jitabirie, kaa sehemu, tabiri. Tabiri ushindi, tabiri mafanikio, tabiri amani. Tabiri wachawi wafe kwenye mtaa wako, unashindwaje kuishi? Tabiri. Tabiri wanaokutesa wafanyeje? Wakutane na moto. I say, hivi hili neno kweli mnalielewa kama navyolielewa? Sasa faida ya yeye kuwa mkono ni nini? Ndio hiyo. Faida ya Bwana kuwa mkono ni nini? Mkono ndio unawahi kuficha. Mkono ndio unawahi yaani mkono ndio una kazi kubwa sana. Sema amen. Anachukua mkono ndio unasafisha, unafutafuta hivi. Bwana anasema uwe, wanasema wewe uwe mkono. Na mimi nataka nikwambia leo ninakuombea, lakini na wewe nenda katabiri. Tabiri. Kuna kitu kieleweki, kakitabirie. Hakieleweki, na usiogope kutabiri. Nasikia msukumo kukwambia utakapotabiri umekwisha umba. Umeumba. Na usitabiri kwa kusema hivi, kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Kuwa na uhakika basi. Kwa mtu mwingine anasema kama alivyosema mtumishi wa Mungu ndio tunasemea hivyo hivyo, na mimi napitia kwenye hiyo hiyo. Umepewa uwezo, yaani ndio wewe sasa zamu yako. Haina subira, ni kutabiri juu. Wa baba watabiri na wao juu ya wa mama. Tabiri. Watoto watabiri juu ya mama zao. Tabiri. Nasikia hata mimi kuanza kutabiri sasa hivi. Ni lango limefunguka, ni kibali kimetoka. Nataka tuende kwenye maombi. Anasemaje? Anasemaje hapa? Anasemaje hapa? 30, Isaya 33 mstari wa ngapi? Pili. E Bwana, Uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu. Tumekungoja wewe, uwe wewe mkono. Yaani maana yake si tuko hapa tunamngoja Bwana, na akishakuja anakuwa mkono. Basi nani anaamini kama Bwana ameshakuja tayari? Nani anaamini ameshakuwa mkono wake tayari? Sasa mimi nakupa kazi nyingine, ameshakuwa mkono, nakupa kazi nyingine ili ya kwangu. Nenda ukayasemee mema juu ya huo mkono ambao Bwana amekuunganisha nao. Sema amen. Nenda. Kuna jambo lako umelianzisha miaka mingi limekaa, katabiri. Kuna kitu nasikia hata vingine ni vya siri ya moyo wako, hujawahi kumwambia mtu au huoni. Nenda kasikae, katabiri. Sema ili limefika, tabiri. Nasema kinywa chako kitambatana na mkono wako, mema yanakuja. Tabiri. Uwe wewe juu ya mkono, uwe wewe mkono kwetu. Yaani tumekungoja wewe Bwana, wewe uwe mkono kwetu. Sasa kama mkono wa Bwana unashindwa nini? Yaani nakuuliza swali, mkono wa Bwana unashindwa? Mkono wa Bwana unashindwa?
Zipanda maadui kazitupe, nenda kazichukue neema ukazilete ndani. Kayafute maneno aliyokunenea mabaya, nenda ukayalete yaliyo ya baraka.
Piga makofi yaliyo hai. Bwana ateme neno, aseme neno, tabiri. Nenda katabiri pale. Hivi kuna mtu anasikia moyo wake unashinda? Nani anasikia moyo umeshinda? Unajua neno ndio linaenda kuamsha.
Hata kama ulikuwa umekata tamaa au umechoka juu ya jambo fulani, biashara fulani, kazi fulani, unasikia nguvu zinakuja upya. Unasema nikitoka hapa leo naenda kuyazungumza. Kachukue picha ya ndugu yako, ya rafiki yako, ya ndugu ya nani, nenda ukaseme neno.
Sema neno juu ya kazi, sema neno juu ya biashara, sema neno. Na mimi nataka kuambia huu mkono sio mimi, ni wa Bwana. Yaani nikisema hivi huu mkono manake ni Bwana. Nikikugusa manake Bwana ndiye amekugusa. Oh, simama juu. Ni mkono yako. Inua mikono yako. Yes. Uwe wewe mkono. Uwe wewe mkono. Yeah. Inua mikono. Sogea mbele. Nataka kusema nawe. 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 Nataka kusema nawe. Nawe Bwana. Nawe. Nawe. Nataka kusema nawe, nikueleze shida yangu. Nataka kusema nawe, nawe Bwana. Oh, nawe, nawe. Come on, come on. Moyoni mwako ulitaka Bwana akujibu. Ndio maana hawa wanasema tunakungoja wewe, tunakungoja wewe. Ungetaka ndugu yako au mama au mdogo au kaka yako au bosi wako
Au ndani yako ungetamani Mungu afanye kitu cha ushindi kwake. Ndio maana anasema tunakungoja wewe uwe mkono. Mungu wangu, natamani watu hao, hata kama kuna ugumu kwao, naomba mkono. Alichonifunulia Bwana ataufanya mwili wako huo, mkono wako huo, atatengeneza uhusiano kwenye mkono wako. Hali hii itakwenda kuleta majibu. Hali hii itakwenda kuleta majibu. Ndio maana anasema mkono. Mimi nasikia Ezekia anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua katika roho. Lakini anasema wewe uwe mkono wetu, maana mkono wako haufai kwa lolote, ni mkono wa kawaida. Uje mkono unaotengeneza mabadiliko na matokeo. Nikasikia sauti inaniambia kuna watu Bwana atafanya agano nao leo. Mkono wake utakwenda kupokea, mkono wake utakwenda kuunganishwa na kusudi, mkono wako utakwenda kuipokea neema ya tofauti, neema ambayo itadumu kwenye kusudi lako. Nasikia kukwambia kinywa chako kiungane na mkono wako, kinywa chako kiungane na mkono wako, na nguvu itatawala mkono wako, nguvu itatawala mkono wako. Na kwa sababu hiyo sasa, amini, chochote utakachokigusa kitapata kibali. Utakwenda kuiponya, utakwenda kuyaponya, utakwenda kuponya kila kilichoshindikana. Ni nani ambaye sasa nafsi ya ishara itakuja kwenye mkono wako? Kuna vitu vibomoke, viachie nafsi yako na mkono wako. Naiona nguvu leo, nione mashambulizi mengine, ninauona uhusiano wa Mungu kwenye mkono wako. Mkono wako utakwenda kuiponya nyumba yako. Naona mkono wako utakwenda kuponya, si kitu kingine, utakwenda utaona unatamka kitu, dhihirisho. Sauli alipakwa mafuta kichwani mwake na akatabiriwa, utakutana na kitu na roho atakuingia, utaanza kutabiri. Mimi naona nguvu ikikamata mikono yako, na ni leo leo ndio utaenda kuandika haki ya ushindi wako na kueleza kwa imani nayo iamini ya kwamba unakwenda kushinda mambo yasiyowezekana. Unakwenda, kuna nguvu itakuja kwako, si nguvu ya mapepo. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu ikitawala nafsi yako. Na Bwana, nataka kukuona mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Roho akae kwenye kinywa chako na mikono yako. Na leo ndio siku ya kupewa udhihirisho. Leo ndio siku ya kubeba agano. Leo ndio siku ya kubeba majibu. Leo ndio siku ya kuinuka. Leo ndio siku ya kushinda. Leo ndio siku ya kuinuka. Leo ndio siku ya kushinda. Pokea. Come on. Yeah. Nahesabu mpaka saba, amri saba. No, saba. Nahesabu mpaka saba. Huduma tano chini ya msingi ya mtume na manabii. Ona nguvu.
Watumishi kaeni tayari, maana tayari ninaona waliopewa haki ya kuadhibiwa. Hii neema ni yao. Ona ninavyoona watu wengi katika ulimwengu wa roho ambavyo wanaipokea hii ni nguvu, wanapokea nguvu ya kutembea nayo. Hautakawia kushika ubaya waliouandaa wanadamu. Hautakawia kushika siri zilizofichwa na wanadamu. Hautakawia kubomoa mipango na mikataba ya wanadamu. Na mwili huu, nguvu hii inatawala mwili mzima. Maana mkono utasimama kudhihirisha kwamba Roho amekuja kwako. Moja. Yes. Mbili. Yes. Tatu. Yes. Nne. Yes. Tano. Na leo ndio utakwenda kutabiri, utakwenda kutamka mambo uliyokuwa huyawezi. Yes. Ndio. Ndio. 5, 6, 7. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Ndio. Ndio. Nasema na roho za kupokea, zipokee sasa. Pokea nguvu katika mwili wako. Pokea nguvu katika maisha. Pokea nguvu. Ndio. Ndio. Nasema naona watu wanapokea. Si nguvu, naiona nguvu ya kushinda mambo mazito, nguvu ya kwenye mikono. Mikono yako inakuwa kutimiliza. Unaipokea nguvu inayokwenda kutimiliza mambo yasiyowezekana. Naona unakwenda kuyatamka na kuna nguvu inakuja kwenye kinywa chako. Kuna nguvu inakuja kwenye mkono wako. Kuna nguvu inakuja kwenye matamko yako. Kwa jina la Yesu, hautaongea neno lililo bure, hautaongea neno likapita, hautaongea neno lililo jepesi, hautaongea neno lisilowezekana, hautaongea neno lenye neno lako litakuwa na nguvu. Oh. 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 Oh, ni wakati wake sasa. Angalia, ni wakati wake sasa. Ni wakati ambao hali yako inabadilika. Ninawaona katika ulimwengu hali yako inabadilika. Kwa nini? Bwana anafanya uhusiano na wewe sasa hivi, amekuja kwako. Walimuita, tunakuomba uje, tunaomba, tunakungoja. Wale waliomngoja amekuja kwao, na aliyemngoja anapokea, aliyemngoja abebe, aliyemngoja ajibiwe, aliyemngoja ainuke, aliyemngoja shinde, aliyemngoja apate nguvu, apate nguvu mpya. Yeah. Oh. Unaipokea nguvu kwenye mikono, unaipokea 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 kwenye mikono. Angalia mikono inavyobeba mamlaka, angalia mikono inavyobeba mamlaka, angalia mkono unavyobeba mamlaka, angalia mkono unavyobeba mamlaka, angalia mkono unavyobeba mamlaka yako, angalia mkono wako, angalia mkono unavyobeba. Huu hapo kuna nguvu inakuja, kuna nguvu inakuja. Ona kuna vitu vinakuja, kuna nguvu inakuja. Ona kuna hali inabadilika, badilika. Roho amekuja kwako, Roho amekuja kwako.
Yes. Achia maisha yake. Baba, mkomboe huyu. Nakataa mateso hayo. Hayo yote. Hayo yote. Hayo yote. Mateso yote nayakataa. Nayakataa mateso yote. Nayakataa. Yes. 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 Mkono. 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 Toka, achia. Toka, achia. Achia maisha yake. Yeah. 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 Kaviponye vyote. Kuna vitu ambavyo umeviharibu kwa mikono yako na mikono yako ikaviponye.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.